Utafurahi zaidi kama utapokea hapa ujumbe wako mfupi wa maandishi, lakini vile vile bana ukituandikia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana vizuri Instagram, Facebook, Twitter, Facebook, YouTube pale tuko live sasa hivi mubashara kabisa kama EastAfricaRadio. Kote huko tunapatikana vizuri kabisa. Unaweza kusogea pale kutuachia ujumbe wako, lakini pia unaweza kutuandikia ujumbe wako bana kupitia 0683 80 29 66. Sauti ambayo unasikia sasa hivi ni ya kwangu John Lawrence Lupokela. Siko peke yangu, pia niko na Samson Charles Kisa Daniel, pia utamsikia hapa Exaudi Mtei mpaka hiyo 3 kamili.
Yep.
Tuko kwenye Morning Express ndugu yangu bwana, jana amejiri mengi sana ya kutosha, yako mengi kweli kweli.
Ya kutosha. Mm. Mm. Mm.
Wengine wakienda huku, wengine wakienda kule, ya kuzungumzwa na nini yamezungumzwa.
Mm.
Lakini sasa naomba tuanze na lile ambalo lilikuwa nafuatiliwa sana
Okay.
la kesi ya Boni Yai
Yeah.
ambayo jana bwana imewekwa hadharani baada ya kufuatiliwa na nini jana.
Mm.
Sasa
Mm.
mahakama kimwachia bwana Boni Yai kwa dhamana, lakini hivyo jana na alizungumza na waandishi wa habari muda mfupi baada ya kuachiwa kwa dhamana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu.
Ndio. Ehe. Mm.
Mwanasiasa na mwanachama wa Chadema Boniface Jacob Boni Yai, yeye bwana amezungumza mengi kweli kweli kuhusiana na harakati zake baada ya kukamatwa, akitoa kwamba ataendelea na mapambano, lakini pia akizungumza kuhusiana na haki kwa watu wengine, lakini akitoa ahadi pia kusaidia wengine kuwapatia mawakili na vitu kama hivyo.
Mhm. Mm. Yeah.
Kumbuka alikuwa anashikiliwa
Yeah, kwa takriban siku 19 Boni alidakwa na kupelekwa mahakamani.
ndio
Kufika mahakamani
ishu ya dhamana kidogo,
anatumiwa na makosa ya mtandao.
makosa ya kimtandao ndio ambayo
Anadaiwa kuchapisha taarifa zinaitwa za uongo kwenye mitandao yake ya kijamii. Mara baada ya hapo ikaja kesi ndogo.
ndio
Kuna kitu kinaitwa kesi ndani ya kesi.
kesi ndani ya kesi,
Ndani ya kesi. Bwana vipi? Sawa, yupo lakini na mashtaka. Mashtaka yaendeshweje, akiwa wapi? Mawakili wa serikali wakasema bana, huyu nitakiwa awe ndani kwa ajili ya usalama wake.
usalama wake, na tulizungumza hapa. Sasa jana Jumatatu Oktoba 7 bana, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imekubaliana na hoja za utetezi kuhusu bwana pingamizi la kutopatiwa dhamana lilokuwa limewekwa na jamhuri ama serikali dhidi ya aliyekuwa meya wa manispaa ya Kinondoni na baadaye Ubungo Dar es Salaam, Boniface Jacob Boni Yai, na Samu hapo amekupitisha kwenye hilo. Sasa jana maamuzi hayo madogo ndani ya kesi ya msingi yametangazwa mahakamani hapo jana na hakimu mkazi mkuu Franco Kiswaga wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu hapa Dar es Salaam, ambapo shauri hilo sasa kumbuka liletwa mahakamani kwa ajili ya kusomwa hukumu ya kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi. Kwa hiyo hii ni kesi ndogo katika kesi ile ya msingi ambayo inaendelea.
Sasa
Kwa hiyo hii ilikuwa ni kama unakumbuka alisema maamuzi yatatolewa jana baada ya zile bilinge bilinge.
maamuzi yalianza last week.
Yes,
Yalikuwa anza tarehe mosi.
ndio.
Tarehe mosi ikapita, ikaja jana. Jana pia macho na masikio akawa kule, ndo akatoka.
Kasema mwisho wa siku. Sawa, sasa baada ya kutoka mwenyewe anasemaje Boni Yai? Amekuwa na kauli mbalimbali baada ya kuachiwa hivyo jana. Huyu hapa tumsikilize.
Lakini mimi ni waahidi wa Tanzania, sijarudi nyuma chembe hata ya hatua moja. Ndio nimejazwa usongo na hasira ya kupambana dhidi ya kupambania haki za watu, hasa haki ya kuishi. Kwenye haki hii sito compromise. Kama kufungwa kwangu au kuuawa kwangu kutakusababisha watu wengine wawe salama, mimi Boniface Jacob ofa hiyo nitaitoa. Kwa hiyo sina mazingira yote ya kucompromise, sitorudi nyuma. Niwaambie Watanzania, nimesana sana ndo nimejazwa hasira ya kuendelea kupambania haki za Watanzania, lakini kubwa zaidi ya watu kuishi. Ili swala la watu kutekwa, kupotea na kuokotwa wameuawa, kero hii tuimalize, yani tumalizane nayo. Kwa kama itakuwa imeisha, maana yake nitakuwa kama, lakini kama itaendelea nitarajie purukushani hizi za mahakamani, jela, vurugu vurugu zitaendelea kuwepo nyingi tu. Lakini la tatu, nikiwa jela nimeingia kama mahabusu mtuhumiwa, nimetoka kama mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani na mjumbe wa kamati kuu.
Ya Chadema. Kwa hiyo wenzangu wamenilipa deni. Kazi iliyonipeleka gerezani ilikuwa ni ya utumishi uliotukuka, ku sacrifice maisha yangu, na wenzangu waliokuwa nje, wanachadema wenzangu wamelipa deni. Lakini sio tu kulipa deni, pia wamenikopesha imani ya kuitumikia kanda ya Pwani kwa miaka 5. Na mimi naahidi kulipa deni lao walilonikopesha hiyo imani ya kutumikia kanda ya Pwani kwa miaka 5 kwa utumishi uliotukuka na kuifanya kanda ya Pwani yenye heshima na nguvu ya kipekee haijawahi kutokea. Nataka Pwani ambayo viongozi wake hawapotei, hawatekwi, hawaokotwi wameuawa, Pwani ambayo ina usawa wa kisiasa, lakini Pwani vile vile yenye kushamiri wanachama ambao kila siku kuongeza idadi ya wanachama. Lakini kubwa zaidi ni kuimarisha kitengo cha haki jinai ndani ya kanda ya Pwani. Mimi kama mhanga namba 1 katika moja ya ofisi yangu ya kanda ya Pwani ni kuimarisha kitengo cha sheria. Vijana ambao ni wanasheria hawana kazi huko kanda ya Pwani na nafasi kubwa ya kutoa uzoefu wa namna gani kukaa kuungana na jopo la kina Kibatala. Kuna maelfu ya watu wako mahabusu na magerezani wanahitaji msaada wa kisheria. Kwa kanda ya Pwani ndio inaweza kuwa jukumu lake namba 1. Hakuna mtu ataonewa nikiwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani, hakuna mtu atafungwa bila sababu, hakuna mtu atawekwa ndani kwa kuonewa kwa mazingira hayo.
Morning Express.
Bwana, umemsikia Boni Yai?
Ya, unaambiwa bwana ukitaka kujua uhondo wa ngoma unaingia unacheza.
Ingia ucheze, ingia ucheze.
Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba ukipanda mlima utagundua kuna milima mingine mirefu zaidi.
Okay. Ukipanda mlima.
Alikuwa ni Mandela nadhani.
Kisha ukishaanza kupanda utagundua.
Yaani ukishapanda mlima utagundua kuna milima mingine mirefu zaidi, kwa maana kwamba Boni yeye amefika kule akagundua kuna issue zingine zinaendelea kule magerezani.
Ndio
Kwa hiyo labda ikampa motisha, yani nje ya masuala yake labda amefika.
ambayo ameenda nayo.
Na of course haya pia anayogundua kila siku najaribu kusema unajua tuna kiongozi mwenye nia nzuri katika masuala kadhaa. Kitendo cha kuanzisha haki jinai, kuna vitu kama hivi hatukupaswa kuvisikia, kwa maana kwamba tuna matumaini kwamba haki jinai ingefanya kazi yake effectively.
Ndio haki jinai, yes. Ni kweli.
Unajua katika eneo ambalo amelitaja lina maeneo kadhaa ambayo yanapigania haki za watu.
Ndio.
Kuna bodi ya parole, yenyewe inapigania haki za wafungwa, sio mahabusu of course.
Okay.
Lakini kuna mashirika mbalimbali yanayopewa fedha kwa ajili ya kupigania haki za wafungwa.
Ya kuangalia haki za wafungwa.
Lakini vile vile kuna mahakama za rufani. Siku hizi naona kwa jinsi ninavyoona kasi ni kubwa
Ile ya watu kukata sasa rufaa zile kuangalia kwenda juu zaidi.
ya kukata rufaa na kusikilizwa. Kwa hiyo ndio maana nasema nia ya kiongozi wa nchi ni kubwa, lakini sasa nani yuko chini yake kui speed up?
Nimeiona hiyo. Iko vizuri. Hapo sasa ndo kwenye tatizo.
Kwa sababu kama yeye Boni peke yake ameingia na amesha
Amegundua mengine ya kwake yeye.
na mpaka leo atawatolea faini wafungwa 9. Jana alianza na alitolea faini mfungwa mmoja,
Alisema kwamba atawasaidia 10, sio?
atawasaidia 10,
Na atatoa mawakili kuhakikisha kwamba watasaidia wafungwa wale ambao wamewakuta huko, kwa ambao wanaona kabisa mambo yako vizuri.
Katoa mawakili Ni mambo tu ya fine.
Huyu hapa tusikie katika hilo issue hiyo.
Okay.
Hiyo issue ya kulipa faini na nini, hebu tusikie alichokizungumza huyu hapa, kumsemea. Alizungumza mwenyewe issue hiyo huyu.
Kwa dhamana ya mahakama hapa Kisutu. Ujumbe wangu nitatafuta siku nyingine niweke ujumbe mkubwa, lakini leo na ujumbe mdogo. Ujumbe mdogo, kwanza nakubaliana na maneno ya watu wahenga wa zamani na wanazuoni. Ukitaka kuifahamu nchi yako tembea, zurura. Ukitaka kuijua nchi yako nenda gerezani. Kwa hiyo mimi kwenda gerezani kumenifanya nijue nchi yangu. Kuna mambo makubwa kule nilikuwa kama niko kwenye darasa kujifunza, lakini vile vile nimebahatika kukaa na watu wengine jela, wamenieleza mambo yao mbalimbali, mengine ni ya kutisha na kusisimua. Kwa hiyo naweza nikasema msemo huu nakubaliana nao kwamba ukitaka kuifahamu nchi yako tembea, na ukitaka kujua nchi yako nenda jela.
Morning Express.
Kifupi bwana, yeye ametoa ofa kulipia faini wafungwa 10. Imekaa hivyo. Sasa Sam pia tumsikilize alichozungumza wakili Peter Kibatala kuhusu masharti sasa dhamana Boniface Jacob mara baada ya kuachiwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu hivyo jana. Masharti yakoje? Huyu hapana zungumza.
Kama nilivyosema, narudia tena, masharti ni kama ifuatavyo: wadhamini wawili ambao kila mmoja amesign bond ya shilingi milioni 7.
Mr. Boniface Jacob ameelekezwa na mahakama kwamba iwapo atakuwa na hitaji la kusafiri nje ya nchi, sio nje ya mji. Mtakumbuka huko mahakamani upande wa mashtaka walijaribu kuleta hoja kwamba apewe masharti mazito ikiwemo ya kusurrender passport yake na nini, na sisi tumepinga. Kwa hiyo mahakama imeweka masharti kwamba akihitaji kusafiri nje ya nchi anaitaarifu mahakama. Nafikiri hakimu alisisitiza sio kuomba ruhusa, anaitaarifu mahakama ili at least iweze kufahamu yuko wapi. Ya, nafikiri kuna sharti ambalo nimesahau kweli. Ya, ni masharti ni hayo.
Morning Express.
Yes, bwana Boni Yai, Boni Jacob ex mayor, na sasa hivi amekuwa na cheo kingine, mwenyekiti wa kanda ya Pwani, na umesikia akizungumza kuhusiana sasa na wenyekiti wake huo ambao umepewa, akisema dhamana aliopewa ataifanyia kazi na mengineyo mengi. Baadaye pale tutajadili kwa upana wake, kwa sababu huenda tukaungana naye baadaye pale kwenye the interview. Kwa hiyo endelea kuwa nasi tutakusikia vile ambavyo anafunguka mengi zaidi baada.
Yeah.